KABWIGA, unashtakiwa kwa kufanya mauaji makubwa sana kwenye familia na kuua baba, mama na watoto. Je, ni kweli ama sio kweli?
Hiyo ngumu hiyo.
Mahakama inahitaji kufahamu jibu moja, ni kweli ama sio kweli? Ngumu manake nini?
Sasa nasema hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo.
Hapana, maana yake hapa unadhani tuko Coco Beach kwenye miogo au? Tunahitaji jibu moja, kweli ama sio kweli? Toa jibu.
Hivi nyie kwa kweli mnavyoona kuna tofauti gani kati ya ndio au sio na hapana?
Karani, taarifa za mashahidi.
Mheshimiwa, mashahidi wapo hapa na tunaanza shahidi namba 1. Shahidi namba 1, unaruhusiwa kupita pale ukatoa ushahidi wako.
Karani, shahidi, tafadhali.
Ndio mheshimiwa, mashahidi wapo. Shahidi namba 1, panda kizimbani. Sasa shika kitabu hichi na utaapa kupitia imani yako. Utanifuatisha maneno ambayo nitasema mimi. Sema mimi, taja majina yako matatu.
Mimi Juliana Joseph Mwaleni.
Ninaapa mbele ya mahakama hii tukufu,
Ninaapa mbele ya mahakama hii tukufu, Sitasema uongo.
sitasema uongo. Ni kweli, kweli iliyo kweli.
Ni kweli, kweli Iliyo kweli.
Shahidi namba 1, wewe ni nani katika kesi hii?
Mimi ni shahidi na jirani wa familia iliyouliwa.
Umesema wewe ni shahidi na jirani katika familia iliyouliwa. Je, ni kipi ambacho ulikiona ambacho naweza kushuhudia katika mahakama kwamba kweli mtuhumiwa ndio aliyeua ama aliyehusika na haya mauaji? Umesema ulishuhudia haya mauaji.
Ndio.
Ni kipi ambacho unaweza kuelezea mahakama?
Nakumbuka siku hiyo mchana niliona huyu jamaa hapa mbele yangu akizozana na Baba Junior.
Baba Junior ndio nani katika kesi hii?
Baba Junior ndio marehemu John.
Sawa.
Wakati wa mzozo nilimsikia Mama Junior akimwambia Manywele kuwa alimlipa pesa ili ampe mimba. Alafu Mama Junior anasema walikubaliana ampe mimba na akamlipa. Wakamalizana hivyo, mtoto ni wa mumewe ambaye ni marehemu John.
Maana kwamba KABWIGA alilipwa ili aje kumzalisha mke wa marehemu ili baadaye azae mtoto na kudai.
Ndio mheshimiwa.
Sawa, endelea.
Baada ya mzozo mkubwa walianza kupigana, marehemu John akamzidi huyu jamaa nguvu. Wakati huyu jamaa anaondoka alisema nitakuonyesha.
Ina maana kwamba KABWIGA alimtisha marehemu na kusema atamuonyesha, ndio au sio?
Ndio, ndo akaondoka.
Endelea.
Usiku nilikuwa nimelala nikashtushwa na kelele za wapita njia, walikuwa wakipiga makelele moto moto. Nikatoka nje kuangalia, je, ni kweli moto unawaka? Nilipotoka nikakuta kweli nyumba ya Mama Junior inawaka moto. Ndipo majirani wengine wakaamka, tukashirikiana kuuzima ule moto. Nianze.
Baada ya kuona kwamba nyumba inachoma moto, Na nyie mkaamka usiku na kujaribu kuiokoa. Je, baada ya hapo nini kiliendelea?
Tulipiga simu polisi ili waje kutoa msaada zaidi.
Nimesema baada ya kuamka usiku na kuokoa ile tukio lilikuwa linaendelea, ni nini ambacho kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo tulipiga simu polisi ili waje kutoa msaada zaidi. Walifika na kubeba mwili wa marehemu na kupeleka hospitali.
Sawa. Je, unaweza kuiambia mahakama unamtambua mtu huyu ambaye unamtuhumu ama ambaye anatuhumiwa?
Ndio, namtambua.
Ni nani?
Huyo hapo mbele yangu.
Wako wawili, ni nani ambaye unamtambua?
Huyu hapa alosimama mbele yangu mwenye nywele.
Aha. Mheshimiwa Kim ameweza kumtambua.
Bwana Kabwiga, una swali kwa shahidi?
Shahidi, umeiambia mahakama vyema kabisa kwamba ulishuhudia Baba Junior akinipiga. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Kama ni kweli, kati ya mimi na Baba Junior ni nani mwenye uwezo wa kumuua mwingine?
Wewe si ndio ulimuua?
Ulikuwepo?
Sasa ningeona vipi wakati nilikuwa nimelala?
Sasa ni kwa nini unakuja kuiambia mahakama kwamba mimi niliona wakati ulikuona ulikuwa umelala?
Mchana si ulimwambia Baba Junior kwa utamuonyesha?
Kwa maana kwamba umeieleza vyema mahakama kwamba wewe na wapita njia wenzako ndio wa kwanza kuona nyumba ikiungua na nyie ndio watu wa kwanza kushuhudia maiti ya mwanangu, mzazi mwenzangu pamoja na baba yao mlezi. Kweli au sio kweli?
Kweli.